Salama mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru sana tena sana kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu. Na kwa ujumla ni kwamba waamini wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ambao walishawahi kuandaa makongamano ya Ekaristi Takatifu ngazi ya jimbo mwaka 1998 na la kanda la Mashariki 2017 wamejiandaa vilivyo kuwa wenyeji wa tukio hili la kitaifa. Waliutumia mwezi Julai kujivisha katika kutafakari nafasi ya Ekaristi katika maisha yao binafsi na ya familia na jumuiya zao. Wameandaa wimbo na sala rasmi za kongamano. Aidha, kuna vitenge, fulana, vipeperushi na mabango yanayochochea ushiriki wa tukio hili. Kwa hakika jimbo zima kwa sasa macho na mioyo inaitazama, inaitafakari na kuwa na hamu kubwa ya kuiishi Ekaristi Takatifu na hasa kutimiza mwaliko wa dhamira yake, udugu katika kuuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni ndugu. Mwinjili Mathayo sura ya 23 aya ya 8. Mada zitakazotolewa katika kongamano hili ni ukuu wa adhimisho la misa takatifu itakayotolewa na Askofu Simoni Masondole wa jimbo la Bunda. Udugu wa Kikristo kama nyenzo muhimu ya kutukuza utu wa mwanadamu ni mada itakayotolewa na Padre Joseph Mosha wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ekaristi Takatifu na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo itatolewa na Padre Kiko wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Ekaristi Takatifu mbili, mada itakayotolewa na Askofu Christopher Ndizeye wa Jimbo Katoliki la Kahama. Ekaristi Takatifu na uponyaji katika familia ni mada ambayo itatolewa na Padre Rogasian Msafiri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Changamoto za Upentekoste itatolewa na Padre Leonard Maliva wa Jimbo Katoliki la Iringa. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kumbuka Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukumbusha umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na tunaendelea kuangazia mada mbalimbali zitakazotolewa katika kongamano hilo la Ekaristi Takatifu. Na mada ya historia ya uinjilishaji kanda ya Mashariki itatolewa na askofu msaidizi mstaafu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Methodius Kilaini. Mada hizi pia zitatolewa kwa upande wa watoto. Siku ya Jumamosi ya Septemba 14 mwaka 2024 kutakuwa na maandamano ya Ekaristi Takatifu toka viwanja vya Chuo Kikuu cha DUCE Chang'ombe mpaka viwanja vya Msimbazi Center. Maandamano yatakayopokelewa na Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, na ndiye atakayeadhimisha ibada ya misa takatifu ya siku hiyo. Misa ya ufunguzi itaadhimishwa na askofu mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na misa ya kilele itaadhimishwa na Askofu Wolfgang Pisa wa Jimbo la Lindi, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki TEC. Misa hiyo ya kilele pia itashuhudia kufungwa kwa mwaka wa maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo nchini Tanzania. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, kumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Saluti sana kwa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Lakini vile vile maua yako mengi kwa ku like na ku share taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ama magrupu mengine ya kijamii.
Lakini vile vile saluti kwa kudondosha ama kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii ya makongamano ya Ekaristi Takatifu kitaifa na kimataifa katika maisha na utume wa kanisa. Ni katekesi angavu na endelevu inayogusa fumbo la Ekaristi Takatifu, kiini na kilele cha maisha na utume wa kanisa. Na mpendwa mtazamaji, ni kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa Tanzania kuanzia Septemba 11 hadi 16, 2024. Ni mwemwele mwemwele, kwa lugha nyingine ni vigeregere, shangwe na nderemo. Ekaristi Takatifu ni fumbo la mwanga linalobubujika kutoka katika neno la Mungu linalohitaji kutangazwa na kushuhudiwa kama kielelezo makini cha imani tendaji. Linahitaji usikivu wa kiibada na ukimya wa kutafakari uwezeshao neno la Mungu kugusa akili na nyoyo za watu. Ekaristi Takatifu ni chakula cha maisha ya kiroho na kielelezo cha uwepo endelevu wa Kristo Yesu kati ya waja wake. Ekaristi Takatifu ni shule ya upendo, ukarimu, umoja na mshikamano wa dhati kati ya watu wa Mungu. Ekaristi Takatifu ni sakramenti na ni zawadi na sadaka ya Kristo Yesu msalabani, kielelezo cha huduma inayomwilishwa na kuwasha moto wa mapendo kwa Mungu na jirani. Ekaristi Takatifu ni chachu ya kukuza na kudumisha umoja, mshikamano na udugu wa kibinadamu kati ya waamini kwa kuwa na jicho la upendo kwa maskini ndani ya jamii. Ekaristi Takatifu ni chachu makini ya Injili ya familia inayokumbatia Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo unaofumbatwa katika sera za utoaji mimba na kifo laini. Ekaristi Takatifu inalisukuma kanisa kutembea bega kwa bega na vijana wa kizazi kipya kwa njia ya utume kwa vijana, lakini zaidi kwa njia ya ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Kimsingi, maadhimisho ya makongamano ya Ekaristi Takatifu ni kipindi cha katekesi ya kina kuhusu fumbo la Ekaristi Takatifu, sala na tafakari ya kina ya neno la Mungu inayofanywa na jumuiya ya waamini wa kanisa mahalia mintarafu ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu kama njia ya kuendeleza ama kuendelea kuzungumza na Kristo katika safari ya maisha ya waamini. Ni muda wa kuimarisha katekesi kuhusu sakramenti ya upatanisho, chemichemi ya huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Kanisa Katoliki Tanzania nchini Tanzania limeandaa kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa kuanzia Septemba 11 hadi Septemba 16 mwaka 2024 kwa kunogeshwa na kauli mbiu udugu wa kuponya ulimwengu, nanyi nyote ni ndugu, Mathayo sura ya 23 aya ya 8. Ujumbe wa udugu wa kibinadamu unagusa masuala mbalimbali ya kijamii. Ndiyo maana Baba Mtakatifu Francisco anawalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kukimbilia moyo mtakatifu wa Yesu ili apate kuwaganga na kuwaponya. Kongamano hili litaadhimishwa katika Metropolitan ya Dar es Salaam, kituo kikuu kikiwa ni jimbo kuu la Dar es Salaam. Majimbo mengine yanayounda Metropolitan hii ni jimbo la Zanzibar, Tanga, Morogoro, Mahenge, Ifakara. Hili litakuwa kongamano la tano la kitaifa, mengine yakiwa Dodoma mwaka 2008, jimbo la Iringa mwaka 2012, jimbo kuu la Mwanza mwaka 2016, jimbo kuu la Tabora mwaka 2021. Kongamano hili litawajumuisha wawakilishi toka majimbo yote ya Tanzania, watoto walei, vijana na watu wazima, watawa wa kike na wa kiume na waklero. Kituo kikuu cha kongamano hili kitakuwa ni Msimbazi Center, kwani watoto wao kituo chao kitakuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Msimbazi Center ndipo mambo mengi yatakapofanyika, isipokuwa misa ya kilele ambayo Statio Orbis yake itakuwa uwanja wa Uhuru ulioko wilayani Temeke. Mambo mbalimbali yatafanyika kukuza uelewa, uchaji, ibada, utume na uwajibikaji wa kiekaristi wa kijamii na kimazingira.
Lengo hili la kongamano litafikiwa kwa kushiriki katika misa takatifu, maungamo, katekesi itakayotolewa juu ya mada mbalimbali zilizoandaliwa na kwa watoto kupokea komunyo ya kwanza. Ukweli kwamba kanisa la Tanzania litakusanyika pahala pamoja kutokana na uwepo wa Ekaristi Takatifu ni chemichemi kubwa ya kuimarika kwa imani na kujenga hamasa ya umoja, kwani Ekaristi Takatifu ni chemichemi na kilele cha Ukristo. Washiriki wanaanza kuwasili Jumatano Septemba 11 na kurudi makwao Jumatatu ya Septemba 16 mwaka 2024. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukumbusha umuhimu wa kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Waamini wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ambao wameshawahi kuandaa makongamano ya Ekaristi Takatifu ngazi ya jimbo mwaka 1998 na la kanda la Mashariki 2017 wamejiandaa vilivyo kwa wenyeji wa tukio hili la kitaifa. Mpendwa mtazamaji, sina la ziada. Nikukumbushe tu kuendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ili tuweze kusonga sote kwa pamoja kwa umoja, ushirikiano, mshikamano, tukiendelea kuwa na imani, matumaini na mapendo, ili yote tuweze kuyatenda kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, na tuzidi kuendelea kushuhudia makuu yake. Sina la ziada, asante na kwaheri.